Vipi mpenzi mtazamaji wa Kiki TV? Jina langu ni Dorcas Safieli. Leo tumepata fursa ya kukutana na bwana mtaalamu mvuvi wa samaki pamoja na pweza. Atatujuza vyema kuhusu pweza. Najua unamjua pweza, lakini sidhani kama unajua yote kuhusu pweza. Basi ungana nami. Jina langu ni Dorcas Safieli. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Abdulmani na Chuli.
Tunahitaji kujua uvuvi wa pweza hadi anavyokuja nchi kavu, hadi anavyokuwa anaenda katika vile vibanda tunakula na tunamfurahia. Process zake zikoje? Na wewe katika kazi ya uvuvi uko nayo kwa miaka mingapi?
Process zake za huyu pweza, mimi uvuvi na miaka kama 20 nayo. Pweza ni mnyama au tuseme ni samaki ambaye anaishi kwenye miamba, alafu anaishi kwenye mawe. Kuna baadhi pweza wengine wanaishi kwenye mwamba, maji kidogo, maji yakikaukia utamkuta amejichimbia kwenye vishimo. Na kuna pweza wengine anaanza mpaka uzame chini ya maji utamkuta kwenye jiwe. Unaona, unazama unaangalia jiwe hili na wala kweli unaweza kumkuta pweza. Na jinsi ya kumshika pweza mpaka uwe na chuma, mfano kama nondo hivi, unakwenda pale ukimkuta unamchoma, na baada ya kumchoma pale anaibuka pale. Akiibuka pale unamshika, unambinua kichwa ambacho kichwa kile kipo kama mfuko fulani. Unambinua kule mfuko. Kichwa kile kinakuwa nje, kinakuwa ndani na ndani kunakuwa nje. Pale ndio kasi ya pweza ndio umeshampunguza. Hana nguvu tena. Pale ukitapomtoa pale majini kumweka kwenye chombo lazima bidi umpige kidogo ndani mule, unampiga kama kwenye chombo kidogo, ndio unashampunguza kabisa kasi, hana mwendo tena. Na ukirudi kule ndio unafikisha sokoni. Sokoni pa bei ya sokoni ina mabadiliko. Siku nyingine bei inapanda na siku nyingine bei inashuka. Na inategemea jinsi bei inavyokwenda na pweza wako uliobeba pale. Kama wakubwa bei kidogo inakuwa kubwa, na kama wadogo wadogo inakuwa bei kidogo inakuwa ndogo. Na utaratibu wake pweza. Na pweza huwezi ukamuona mpaka bahari inakuwa mzuri. Bali kama ina vumbi kumuona pweza inakuwa vigumu. Unaona? Lakini bahari ikiwa nyeupe, bahari haina vumbi, ukizama pweza unamuona hana tabu. Na kumpata kwake kumuona hivi hivi mpaka kuna vioo vyake unavaa, unazama chini. Kuna baadhi wengine wanazama na gesi, mwingine kama unazama hivi hivi, inategemea na maji mita kwenda chini. Kama mita kubwa huwezi kuzama bila gesi, na kama mita ndogo unaweza tu kuzama bila gesi.
Na vipi sasa wakati kule mnapokuwa katika kumvua pweza? Je, pweza tunasikia stori mbalimbali, pweza huwa anaua. Je, hizo ni stori au kuna vitu gani ambavyo unaweza ukakaribiana navyo ukakabiliana naye pweza ili asikuzuru wakati wa kumvua?
Inategemea kwa pweza yule kusema anaua, zingine ni story. Unaona? Wewe mwenyewe jinsi ya kuzama, kama maji mengi utasikia mtu kaua pweza, si pweza anaua, ila wewe mwenyewe jinsi ya kuzama unaweza kuzama, pengine maji yale mengi yamekushinda jinsi ya kurudi. Kama unaweza na gesi, gesi unaweza ukaenda kule gesi likawa imekufa, gesi ilishapungua nguvu gesi. Utasikia mtu ameshashindwa kurudi sababu maji mengi yanaenda kupeleka gesi. Sasa kuilikisha gesi chini pale, jinsi ya kurudi sasa inakuwa tatizo, pumzi ishakushinda. Unaona? Na unapozama pale sababu unakuwa na nguvu ya gesi, na gesi likikushinda, gesi ishakufa, ishaisha chini, kurudi inakuwa mtihani mkubwa sana. Ndio utasikia mtu kafa.
Tunaambiwa pweza na maajabu mbalimbali, na leo tumebahatika kukutana na mtaalamu ambaye ni unavua pweza. Tunapenda kujua maajabu ya pweza. Tujuze maajabu ya pweza, tuyafahamu zaidi kwa sababu wewe ni mtaalamu. Ni tofauti na vile kuambiwa na watu huko mtaani.
Pweza hana maajabu makubwa. Pweza maajabu yake ili mtaalamu tu kumuona, sababu anaweza akatafuta jiwe kama ile akajifukia fukia, lakini kama mtaalamu usema hapa pamekaa kama pweza amekaa mwambani, anaweza akatafuta kishimo akajifukia, akachukua kokoto kokoto tu akajiwekea juu, na kama si mtaalamu hujui kama hapa pana pweza. Ndio maajabu ya pweza. Lakini maajabu ya pweza hana maajabu sana, mengine yanakuwa story.
Na juu ya pweza kumwaga rangi inakuwaje, na vile vile kubadilika badilika, tunaambiwa pweza huwa anabadilika, pweza huwa anamwaga wino, hizo nazo zimekaaje?
Wino kuna samaki ambaye kama mfano kama ngisi. Kuna samaki wale wa jamii ya ngisi ni dome ndio anayemwaga wino, lakini pweza hana wino wa kusema anamwaga, kusema ana wino tu kidogo tu, sio mwingi wa kusema kumwaga akapotea, hamna.
Juu ya kubadilika kwa pweza.
Kubadilika kwa pweza, kama unamweka kwenye mfano kama kwenye chombo, kuna muda mara ukimwangalia kama kitu kama mwilini mwake kama kina vitu kama vinatembea tembea, utakuta rangi rangi fulani kama nyekundu kama wekundu wekundu au kawia kawia, ndio utakuta lakini kubadilika rangi usema anakuwa badilika kwa rangi.
Katika wakati wa kuvua pweza, mfano sasa hivi ni wakati wa masika, unakutana nazo changamoto gani wakati wa kuvua?
Changamoto wakati wa kuvua kipindi kama hiki, kama mvuvi, kama ni mkulima, mvua yake jua lake. Unapokuwa na mvua tabu yake ndo kama unaloa na baridi, lakini sasa kama wakati unatafuta riziki unabidi uvumilie vitu kama vile. Bwana, hakuna kitu chepesi katika kazi. Baridi lazima uwe nayo, mvua unaloa, lakini wakati unatafuta lazima ufanye vitu vyote, unabidi ukomae kutafuta vitu kama vile.
Na mpenzi mtazamaji wa Kiki TV Tanzania, kama ulivyoweza kumsikia mtaalam na mvuvi wa pweza pamoja na samaki Bwana Isa, ameweza kutujuza vyema juu ya pweza. Natumaini umejifunza na umefurahia. Jina langu ni Dorcas Safieli na hii ni Kiki TV Tanzania. Usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Asante.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.